Gilly Bonny Online TV.
Niko hapa kuzungumzia swala moja tu. Nimesikitishwa na tukio ambalo limefanywa leo na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema la kufanya maandamano yasiyo rasmi kwa kisingizio cha kumpokea makamu wao wa chama Tundu Lissu. Lakini moja ya ajenda yao ilikuwa ni kuvuruga msiba wa kitaifa wa Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa. Ni tukio ambalo linalaaniwa na linapaswa kulaaniwa na Watanzania wote, kwa sababu kifo cha rais wa awamu ya tatu wa Tanzania ni msiba si tu wa Tanzania bali ni msiba wa Afrika, lakini pia ni msiba wa kidunia, kwa sababu mataifa mengi ya Ulaya, Asia, Afrika wametuma salamu za rambirambi kuhusiana na msiba huu. Nimesikitishwa sana na mimi naona kama hili ni jambo la kudhalilishwa sana kwa viongozi wa Chadema, wafuasi wao, kwa kutoka uwanja wa ndege na kufanya maandamano yasiyo rasmi hadi makao makuu ya chama chao Kinondoni. Lakini mbaya zaidi, mwili wa Mheshimiwa Mkapa umelala ndani ya uwanja wa Uhuru, uwanja ambao ndipo uhuru wa Tanzania ama Tanganyika ulipopatikana. Chadema hawakujali hilo, hawakuangalia hilo, wakalazimisha kufanya maandamano na mapokezi ya uchochezi, ya vurugu, ili mradi kuwaondoa Watanzania kuconcentrate kwenye msiba wa kitaifa na hatimaye Watanzania waweze concentrate na mambo yao ya siasa. Naombeni Watanzania mnaoniunga mkono, mnaolitakia mema taifa hili, mlaani kwa nguvu zenu zote tabia zilizoonyeshwa na Chadema na wafuasi wao. Na kibaya zaidi, walichukua wafuasi wengine, mateja, bodaboda, si bajaji, wamewatoa Mara, wamewatoa Kigoma, wamewatoa Iringa, wamewatoa Arusha, wamewatoa hapa Dar es Salaam na kuwalaza kwenye maloji ili mradi waamkie siku ya kumpokea Tundu Lissu. Ni jambo baya na ambalo halivumiliki. Sasa mimi kama mwanaharakati huru, naombeni sana Watanzania wenzangu mnaoniunga mkono na mnaounga mkono serikali hii ya awamu ya tano, tuwalaani Chadema na watu wao kwa jambo hili ambalo wamelifanya, ambalo sio la kiungwana. Mheshimiwa Mkapa alikuwa ni amiri jeshi mkuu wa Tanzania mstaafu, amefariki, anazikwa kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba. Na ndio maana rais wetu alitangaza maombolezo ya siku 7 kwa sababu ya heshima aliyotuachia Rais Mkapa kwa taifa la Tanzania. Lakini wanatokea watu wachache tena, tena wapumbavu wanajaribu kuwatoa Watanzania kwenye mawazo ya kuomboleza kifo cha kiongozi wao mstaafu, wahamishie mawazo yao kwenye tukio la Tundu Lissu. Niliwahi kusema hivi, Tundu Lissu alikaa kwenye gari kushoto mwa dereva. Naombeni mnisikilize kwa makini. Tundu Lissu alikaa kushoto kwa dereva. Mguu ulioshambuliwa ni wa kulia. Mguu wake wa kushoto Tundu Lissu hauna majeraha hata moja. Lakini mbaya zaidi, ndio maana nimekuwa ninasema kwamba Chadema waache sanaa. Chadema waeleze Emmanuel Singo aliyefariki kwenye guest pale Temeke aliuawa na nani? Na Chadema lazima waeleze shambulio la Tundu Lissu lilikuwa la nani? Lazima waeleze. Haiwezekani eti mtu amekaa mkono wa kushoto anashambuliwa, yani mguu unaoumia ni wa kulia. Lakini kibaya zaidi, Gari la Tundu Lissu lilishambuliwa na hao akina Emmanuel Singo. Baada ya Tundu Lissu kutolewa kwenye gari, gari ya Tundu Lissu ndio ikaja kushambuliwa baadaye. Wakasema risasi mara 32, mara risasi 16, mara risasi 20, yani hawaeleweki. Na kibaya zaidi, kwa nini dereva wa Tundu Lissu hakupata jeraha hata moja, hakuumia hata sehemu moja, na mpaka leo dereva wa Tundu Lissu hajulikani halipo? Kama kweli Mbowe anaipenda nchi hii, kama kweli Mbowe anataka ukweli wa Tundu Lissu ujulikane, amlete dereva wake, na Tundu Lissu ndio kaishaingia, wahojiwe na polisi na yule dereva, kwa nini risasi zote alizopigwa Tundu Lissu, kwa nini dereva yule hakupata hata risasi moja? Unawezaje kumshambulia mtu yuko kushoto halafu kamwacha mtu ambaye yuko kulia kwenye steering na asipate jeraha hata moja? Watanzania tuwe wabunifu, tuwe na akili, tuache kudanganywa. Sasa leo wanaharibu msiba wa Mheshimiwa Ben Mkapa kwa maslahi yao wenyewe, kwa maslahi ya siasa yao wenyewe. Ni upumbavu hali ya juu sana. Nchi hii lazima ilindwe kwa nguvu zote. Amani ya Tanzania haina mbadala. Mwalimu Nyerere wakati anatengeneza nchi hii na wenzake kina Kawawa, kina Sykes, kina nani, walijitoa muhanga. Walijitoa muhanga. Na Watanzania tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba amani ya nchi hii inaendelea kuwepo. Na mtu yoyote anayetaka kufanya majaribu ya amani ya nchi hii ashughulikiwe bila hata aibu. Waasisi wetu wameshatangulia mbele ya haki, walitengeneza nchi hii, wameiacha ikiwa salama na lazima iendelee kuwa salama. Nimesikitishwa sana na hili tukio mimi, na limenikera. Mwili wa rais wa awamu ya tatu uko uwanja wa Taifa, halafu watu wanaandaa maandamano, wanaimba manyimbo yao Chadema, si Chadema, Chadema, Chadema. Ni mambo ya hovyo sana na yanatakiwa yapingwe na kila Mtanzania anayetakia mema nchi hii. Yaani nimesikitishwa sana. Watanzania bado wanaomboleza kifo cha rais. Chadema wanatengeneza matukio kwa ajili ya kupata popularity kisiasa. Ni jambo la ajabu sana. Na mimi nasema tena, ndugu waandishi wa habari na Watanzania wenzangu, Chadema ama wapinzani wa nchi hii hawatakiwi kuonewa huruma, na waniombe niendelee kuwa mwanaharakati hivi hivi. Ningekuwa na mamlaka mimi, hata hapo uwanja wa ndege wasingesogelea pale. Ningewavunja miguu, ningewavunja viuno, na wangerudi kwa mama zao hawana macho. Kwa sababu hatuwezi kukubali nchi hii inachezwa chezewa tu. Yaani mtu anatengeneza ajenda ya siasa ili apate popularity ya kisiasa, apate sifa kisa uchaguzi mwaka huu. Ni ujinga wa hali ya juu sana. Tutengeneze utaratibu wa kuheshimu viongozi. Kiongozi amekufa. Hadhi ya Mkapa ni hadhi ya marais wote waliopita wa nchi hii. Tuna wajibu wa kuheshimu aliyoyafanya Mkapa. Amefanya mambo mengi, sina sababu ya kuyarudia rudia. Mkapa ndiye aliyeunganisha nchi hii. Mkapa alijenga madaraja, alijenga mabarabara. Mkapa ndiye aliyerekebisha mfumo wa kodi wa nchi hii, akaanzisha TRA. Na leo nchi inapata mapato yake yenyewe. Mkapa ndiye alianzisha utaratibu wa kushughulika na watu maskini, kwa maana ya kuanzisha TASAF. Mkapa ndiye aliyeanzisha NSSF, sasa PSSF. Kwa nini tusimheshimu? Mkapa amefanya mambo mengi makubwa, ametujengea uwanja mkubwa wa michezo. Mkapa huyu huyu. Leo viongozi wa Chadema wanamkejeli. Kwanza mimi nasema kama sio Mkapa, Zanzibar na Tanzania bara ingekuwa ni vipande vipande. Mkapa alisimamia na kuhakikisha kwamba Tanzania inabaki kuwa moja, amani yetu inaendelea kuwepo. Bahati nzuri mimi nilishiriki uchaguzi wa Zanzibar wa mwaka 95, mwaka 2000 nilishiriki na 2005 kule Zanzibar. Niliona hali ilivyokuwa. Mkapa alijitoa muhanga kuhakikisha kwamba nchi hii inabaki moja na Tanzania mwisho wa siku ilibaki moja. Kuna watu walitaka kuimega Zanzibar ijitenge na bara, na alikuwa ni Maalim Seif, na alikuwa na washirika wake wengi kutoka nje wanamsponsor.
Mkapa alijitoa muhanga kuhakikisha kwamba Tanzania inabaki moja, kama ambavyo Nyerere aliacha moja, Karume aliacha moja, Mwinyi aliacha moja. Mkapa akaiacha Tanzania moja, Kikwete akaiacha Tanzania moja, na halikadhalika Magufuli ataiacha Tanzania ikiwa moja. Ni mambo ya hovyo sana ambayo Chadema wameyafanya leo na anatia hasira sana. Na mimi nasema tena, ningekuwa ndio mimi, msinge usogelea huo uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere pale. Kazi yenu ni kwenda kuharibu viwanja vilivyojengwa na hao marais mnaowaponda. Mnaenda kupiga maselfie pale kwenye uwanja wa Mwalimu Nyerere pale, wakati hata hamjajenga nyinyi, imejenga CCM na viongozi wake. Halafu nyinyi hao tena mnawaponda CCM hao na viongozi wake. Akili zenu hazina macho. Mnawaza kwa kutumia nywele Chadema. Mmenikera sana. Nimetoka leo Musoma, nimekuja kuaga mwili wa mzee wetu Mkapa. Natoka uwanja wa Taifa kuuaga mwili wa mzee wetu, halafu nasikia maandamano na manyimbo ya ovyo ovyo ambayo hayana mbele wala nyuma. Ni upumbavu hali ya juu sana. Sasa mimi nawaambia Chadema, sisi wanaharakati huru ambao tunaipenda nchi hii iendelee kuwa moja, hatutawaacha mbaki salama. Tunajua mpango wenu. Benson Kigaila ulikuwa na sumu, na hiyo sumu una mpango wa kumpa Tundu Lissu, Tundu Lissu afe, akisha kufa mseme ni Magufuli. Tumeshajua nyinyi plani zenu Chadema nyinyi. Na kama mnabisha mjibu hiyo. Benson Kigaila una sumu, na hiyo sumu ni wewe na Mbowe mmeplani kumuua Tundu Lissu kwa sumu, halafu mseme kwamba Magufuli ndo kamuua. Na nyinyi plani zenu ni kumuua Tundu Lissu kabla ya uchaguzi. We Mbowe unampenda Nyalandu na wagombea kupitia Chadema. Heche na kundi lake wanampenda Lissu. Sasa Chadema mmegawanyika. Sasa Mbowe anafanya mipango ya kumpa sumu Tundu Lissu, na akisha kumpa sumu kabla ya uchaguzi waseme serikali ya Magufuli ndiyo imemuua Tundu Lissu. Wananchi kuweni makini. Chadema hao hao wanatengeneza sanaa kummaliza Tundu Lissu ili baadaye waje wailaumu serikali. Nilisema Mbowe amtafute Emmanuel Singo, alikufa kufaje? Deogratias Munishi, mtoto wa Mbowe wa nje, unajua tukio la Tundu Lissu unalijua wewe. Kwa kweli leo amenikera sana hawa. Nilikuwa na majonzi na mzee wetu, halafu Chadema anafanya matukio ya kipumbavu namna hii na watu wanawaangalia kweli. Tukio la ovyo kama hili. Yaani watu wanaomboleza kifo cha rais, halafu wao wanaandamana kutoka uwanja wa ndege mpaka makao makuu, wanaimba manyimbo ambayo hayana mbele wala nyuma. Wanaondoa Tanzania kwenye track ya kuomboleza, waanze kudili na mapokezi ya Tundu Lissu kweli. Inasikitisha sana. Imebidi niongee tu ili wajue kwamba bado tupo na tunaendelea na harakati hizi. Magufuli ni rais na ndiye rais wenu ajaye wa awamu nyingine. Hakuna mtu wala kundi wala wavuta bangi watakaosababisha Magufuli asipate kura kwa Watanzania. Magufuli anapata kura nyingi na ataapishwa hapo uwanja wa Taifa hapo hapo kama rais wa awamu nyingine wa Tanzania. Chadema sahauni kuchukua nchi hii. Nchi hii haichukuliwi na wanaharakati kama kina Tundu Lissu. Uholanzi wameandika barua kuionya Tanzania. Ubelgiji wameandika barua kuionya Tanzania, sio Uholanzi, Ubelgiji. Ubelgiji walimuua Patrice Lumumba wa Kongo na wamekiri. Hivi leo Tundu Lissu ndo anaweza kutumwa na Ubelgiji kuja kutuletea vurugu Tanzania sisi? Kabisa. Na Watanzania mnakubali nyinyi? Tundu Lissu anatumika kuja kuleta vurugu Tanzania na Wabelgiji. Amefundishwa huko namna ya kuleta vurugu na wameandaa vurugu za kuvuruga nchi hii kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Wananchi wa Tanzania, msikubali ujinga huu. Amani ikitoweka, kurejea kwake ni gharama. Inatoweka mara moja, kurejea kwake ni gharama. Lazima tuitunze nchi hii kama ambavyo wakina Mwalimu waliitunza nchi hii. Na mtu yoyote anayejaribu kutikisa amani ya nchi hii lazima ashughulikiwe. Na Chadema, ombeni Mungu na endeleeni kuomba. Mimi siku moja nikija kupata mamlaka nyinyi, hayo mambo yenu ya kitoto hamtoyafanya mpaka mnaenda kaburini.
Mbona China huko watu wakiandamana wanapigwa tu mabomu huko China huko? Mbona Marekani wanapigwa? Mbona Ufaransa hapo juzi juzi hapo ameandamana kutaka kumtoa Macron? Si walipigwa mpaka wakafa Ufaransa hapo kwa mabwana zenu ambao mnawalilia na kuwapigia magoti hao. Lazima tulinde nchi yetu. Nchi hii haina mbadala. Kuilinda ni wajibu na ni katiba. Mnakuja kuandamana kijinga namna hii? Yaani watu wana concentrate na msiba wa rais wetu, nyinyi mnaandamana kipumbavu hivi. Hii, nyinyi wajinga kabisa nyinyi. Nimeona niongee haya kwa sababu sijafurahishwa na tabia za Chadema. Tunaomboleza msiba wa Mheshimiwa Mkapa, wao wanampokea huyo kichaa wao huyo aliyekwenda kusaliti nchi nje ya nchi huko. Kwanza huyu Tundu Lissu angekuwa Rwanda angefika leo, angekuwa Uganda angefika leo, angekuwa China angefika leo. Na ushukuruni bwana, asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.